Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luke 18 verses 41 neno linasema, na wakati mmoja mtu kipofu, Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati mmoja kulikuwa na mtu kipofu. Haleluya. Akasikia umati unapiga kelele, akauliza kwani kuna nini? Bwana asifiwe. Akaambiwa Yesu mwana wa Daudi anapita. Bwana asifiwe. Akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Bwana asifiwe. Katikati ya umati alipaza sauti yake, yaani sauti yake ndio ilisikika katikati ya umati. Bwana asifiwe. Hao wengine tu walikuwa wanafuata Yesu kama kawaida. Haleluya. Ni hatari kufuata Kristo kama kawaida. Haleluya. Lakini huyu kipofu alisikia kuna jambo jipya linafanyika siku ya leo. Bwana asifiwe. Akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Yesu alipomkaribia alimuuliza. Yesu akasema na huyo mtu aletwe. Bwana asifiwe. Alipoletwa karibu na Yesu, Yesu alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Akamwambia nipate kuona. Haleluya. Wakati alimkaribia Yesu alijua pasi siku ni hii. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia upate kuona. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ule kipofu angemwambia Kristo, lakini alijua ya kwamba ili jambo linaitwa kuona ni muhimu zaidi, hiki kiungo ni muhimu zaidi. Bwana asifiwe. Na leo ningependa tusome jinsi ya hicho kiungo ambacho kinaitwa kuona. Bwana asifiwe. Spiritual wisdom. Bwana asifiwe. Hallelujah. Spiritual wisdom is being able to know that what is happening in the spiritual world. Bwana asifiwe. Na hicho kiungo kinaitwa macho. Bwana asifiwe. Hekima ya kiroho ama hekima ya kiungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, mtu alisomea Danieli 1, tuone vile hekima ya kiungu inatusaidia katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe. Danieli 1 mstari wa 3.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Nasema mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Mpaka mstari gani?
Mstari wa 5.
Okay. Mstari wa 4 unasema hivi: vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Mstari wa 5. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Amen.
Haleluya. Kuna mambo matatu ambayo mfalme alisema hao watu wafanyiwe. Unasikia aliita watu wale ambao wako na hekima. Hakusema watu wa kawaida. Bwana asifiwe. Alisema niitiwe wana watu wa Israeli, watu ambao wako na hekima, watu ambao wako na ujuzi. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza mfalme alisema wabadilishiwe lugha, wafundishwe lugha ya Wakaldayo. Bwana asifiwe. Maana walikuwa wana wa Israeli, watu wa uzao wa Juda. Bwana asifiwe. Akasema kitu ya pili alisema ni chakula walishwe, chakula ambayo ni ya mfalme. Bwana asifiwe. Kitu ya tatu alisema ni Ibadilishwe. Bwana asifiwe. Maana mahali pale Babylon hawakuwa wanaabudu Mungu aliye hai, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Bwana asifiwe. Na alikuwa anajua katika watu wa Israeli kuna watu ambao wako na hekima ya kiungu, kuna watu ambao wana uwezo wa kuona mambo katika siri. Kile alikuwa anatarajia mfalme, alikuwa anataka kuondoa ile nguvu ya kiungu ndani ya Danieli na wale wengine ambao watatu wawili walikuwa na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ati alikuwa na shida na jambo lingine, kwa maana wakilishwa chakula, wakibadilishiwa majina, wakiongea lugha ya Wakaldayo, nguvu za kiungu tayari zimeondoka ndani yao. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema nini? Kwa sababu Danieli alikuwa na hekima ya kiungu. Bwana asifiwe. Akaona hii sio chakula. Bwana asifiwe. Akajua hii sio chakula tunataka kulishwa. Bwana asifiwe. Si ati alikuwa anakataa kwa sababu ilikuwa tu chakula. Haleluya. Hivyo ndivyo hekima ya kiungu inasaidia Mkristo kushinda mambo ambayo ni ya ulimwengu wa giza. Haleluya. Si unaletewa yote unaona ni chakula. Bwana asifiwe. Danieli alijua hii sio chakula na hii si chakula kamwe. Bwana asifiwe. Si ati hakuwa na njaa. Haleluya. Si ati Danieli hakuwa na shida. Bwana asifiwe. Lakini alijua hii ni kikula, nguvu za kiungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaelewa ya kwamba hii ni nini anapewa, kwa maana walikuwa katikati ya ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo nguvu za kiungu ama hekima ya kiungu inasaidia mtu kuelewa mambo katika siri. Haleluya. Wakati mwingine tunashiriki mambo na nguvu za kiungu zinaondolewa ndani yetu kwa sababu ya kukosa nini? Hii hekima ya kiungu ama kukosa spiritual eyes. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Na ndio Bartimayo mtu kipofu akasema ya kwamba sitaki jambo lingine kwa Yesu, mimi ninahitaji nione. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana macho ni kiungo muhimu. Haleluya. Sasa kama una macho uniambie nikupeleke Muraro. Bwana asifiwe. Na hata nikikushika nikupeleke Kanyariri hautajua. Nitakupeleka mpaka hapo na nikufikisha hapo nikwambie uko Muraro sasa. Na saa hiyo uko wapi? Kwa sababu ya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema Danieli akasema inoti ingiria. Haleluya. Tondu ti irio uguo cionekaga na metho. Bwana asifiwe. Na unaona pale Babylon mambo haikuwa rahisi vile. Haleluya. Ilifika mahali mpaka mfalme akasema yule hataabudu miungu, kwa sababu Danieli walikataa pale kukula ile chakula. Kwa hivyo hawakunajisika. Macho yao ya kiroho ilikuwa sawa, hekima ya kiungu ilikuwa sawa. Akasema basi yule hataabudu miungu, huyu miungu atakuwa katika shimo la simba. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unajua kuna vikao huwa watu maadui wanakaa wanasema kwa sababu umekataa kushiriki mambo ya kidunia, umekataa kushiriki style za kidunia, wanasema uachiliwe mateso. Bwana asifiwe. Kama vile mfalme alisema na Danieli kama hataabudu huyo Mungu, ni shimo kwa simba. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unaona mateso katika maisha ni mahali kikao kimekaliwa. Wakati mwingine umeona umeanza kung'ang'ana, lakini kikao watu wamekaa wakasema na huyo kwa sababu amekataa, kwa sababu ametushinda, aachiliwe kuhangaika, watoto wake wapotee, wao ndoa yake itingizike. Lakini ukizidi kusimama, ile neema ilisaidia Danieli kushinda, hiyo ndio itakusaidia kushinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama Danieli walishinda, hiyo neema itakusaidia kushinda. Nisome 2 Kings 5:15. 2 Kings 5:15.
Wafalme wa Pili 5 kuanzia mstari wa 15 inasema, Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Mpaka ngapi?
Mpaka 18.
Mstari wa 16 unasema, lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Mstari wa 17. Naaman akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wake na apewe mzigo wa udongo wa mbagala wawili. Kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. 18. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu umo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijiinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana awaachilie mtumwa wako jambo hili. Naishia hapo.
Imefika hapo, Mungu akubariki. Hapa ni pia wakati mtumishi wa Mungu Elisha, wakati Naamani alikuja na akapona, akamwambia Naamani aliporudi alimwambia mtumishi wa Mungu, ninaomba upokee zawadi. Bwana asifiwe. Neno linasema Elisha akasema, hii sipokei kama Bwana aishivyo. Bwana asifiwe. Hii siwezi nikapokea. Haleluya. Elisha akamwambia hapana, enda na vitu zako. Bwana asifiwe. Enda na hiyo zawadi. Mimi sihitaji nini? Sihitaji zawadi. Umesikia neno la Bwana likisema nini? Mstari wa 18 umesema nini? Ati ninapoinama kwa miungu ambayo inaitwa nini? Inaitwa Rimoni. Bwana asifiwe. Hiyo miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa pale wakati Naamani mahali alikuwa ametoka ilikuwa inaitwa nini? Rimoni. Si unasikia akisema ninapoenda kujinamisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Elisha mtumishi wa Mungu akiwa ndani ya roho akaelewa ya kwamba hizi ni vitu zimetolewa ibada miungu mingine. Bwana asifiwe. Akasema hizi sipokei. Haleluya. Maana alikuwa na hekima ya kiungu, si kwa maana alikuwa anakataa kwa sababu ilikuwa zawadi tu. Haleluya. Lakini yeye alielewa hii sio zawadi, imetolewa ibada miungu mingine, maana inaitwa miungu ya Rimoni. Bwana asifiwe. Ile walikuwa wanainamia wakati ule mahali pale. Lakini Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa na hekima ya kiungu, alikuwa na hekima ya kiroho, akaelewa ya kwamba hizi vitu nikipokea, kuna vile communication yangu na Mungu itakatika. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akamsaidia akasema, hii sitabeba, hii sitachukua. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya upofu ambao ulikuwa na Gehazi, akajificha mtumishi wa Mungu, akakimbilia zile vitu. Bwana asifiwe. Aliporudi mtumishi wa Mungu alipomuona vile alifanya, mtumishi wa Mungu akahuzunika sana. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ameziendea vitu zimeabudiwa miungu mingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Akamwambia ile ukoma ilikuwa na Naamani imekurundia wewe na nyumba yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Gehazi hakuweza kuona kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa ameona. Bwana asifiwe. Saa zingine watumishi wa Mungu, Mungu anawapeanga hekima isiyo ya kawaida. Haleluya. Wanapata kuelewa mambo katika roho. Na wakati mwingine tukisikia wakituambia tunaona ni kama hawaelewi. Haleluya. Lakini Mungu anawasaidia kuona zaidi. Haleluya. Ndio Mtumishi amekataa hizi vitu? Kwa nini mtumishi amekataa hii mali? Bwana asifiwe. Sio mambo yote tutakuwa tunashiriki. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna mambo vile unasikia Biblia ikisema, alisema wabadilishiwe lugha, waongee lugha ya Wakaldayo. Hata saa hii hivyo ndivyo mambo inaenda. Bwana asifiwe. Wakati mwingine, kwa sababu mimi ninaishi pale karibu na barabara, wakati wa usiku unasikianga watu wakipita na barabara, lakini ile lugha wanaongea huwezi kuelewa wanasema nini. Bwana asifiwe. Kwa maana wakienda pale lugha inabadilishwa, ile wanaongea huku mchana sio ile wanaongea usiku. Haleluya. Lugha ninaamkanga ninajaribu kusikia, ninasikiza wanasema nini, siwezi kusikiza, na mimi ninajua hata mimi niongee yangu raba shanda raba raba raba. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikimaliza ninasikianga wamepanda mapikipiki wameenda. Haleluya. Hivyo ndivyo hata siku ya leo inafanyika. Wanabadilishiwa lugha, wanabadilishiwa majina. Bwana asifiwe. Ili wakuwe sasa ni Wakaldayo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua kuna vile kama Danieli wangekula ile chakula, hata kuabudu miungu mingine ingekuwa rahisi. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua kuna kitu kingine atawaweza, lakini Danieli hakuabudu miungu mingine kwa sababu ingali nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake. Alikuwa anasema heri hata nikufe. Bwana asifiwe. Na mimi sitaabudu miungu mingine. Mtu ambaye ako na nguvu za Mungu ndani yake hawezi kuabudu miungu mingine, hata ingali ameambiwa nitakupea mali, hataweza kuabudu miungu mingine. Ataamini ya kwamba Mungu wa Israeli anaweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amebeba nguvu za Mungu ndani yake asitaweza kuondolewa, hawezi kuingia katika dhambi kwa urahisi vile. Bwana asifiwe. Kwa maana zile nguvu za Mungu zinafanya ukuwe na ujasiri wa kumtegemea Mungu wako usiku na mchana. Mtu apigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa maana leo Mungu anatupa uwezo wa kuona katika siri. Kwa maana leo Mungu anatufungua macho. Bwana asifiwe. Wakati mwingine na hapa kwetu mtu akatokea akasema kuna vitu ameona zimefichwa chini, na akasema ni nini? Atereka goti kangori hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa tu kwetu. Bwana asifiwe. Na ikakuwa sasa watu watajiandikisha. Kila mtu kama uko na watoto watano na wewe na mume, mtakuwa watu 7. Kila mtu 500, 500, 500. Kwa sababu ile pesa itauzwa hiyo kitu, hata mbele mzima haiwezi kumaliza. Bwana asifiwe. Na kukakuwa tena watu wamekuja na wakapima wakasema ni kweli. Haleluya. Na mkutano ulikuwa unakutana watu wengi. Wale ambao pesa ikiuzwa watagawiwa. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa ninapigiwa simu ninaambiwa si ukuje ujiandikishe. Namwambia Israeli na mbele ni mbali sana. Bwana asifiwe. Amera Israeli na mbele. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nikajaribu kuambia mpaka wakaacha kunichukulia simu. Ndikamateithie mwana waambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini baada ya siku ndio walijua hiyo kitu haikuwa ukweli. Ni kwa nini walikuwa wanadanganyika? Kwa maana hawakuwa na uwezo wa kuelewa mambo katika siri. Bwana asifiwe. Wakatoa pesa wakatajirisha mtu. Hey, haleluya. Na mtu akatajirika. Lakini walikuwa nini? Hawaoni vizuri, hawana macho ya kuona, hawana hekima ya kiungu. Haleluya. Haleluya. Kibe ndio ngori ya baoragire gutiare tene muno. Bwana asifiwe. Lakini karo kagoti ka ngori ya mutuo pale. Haleluya. Hiyo inaitwa nini? Kutokuwa na hekima ya nini? Ya kiungu. Unaambiwa mambo, badala ya kuomba waulize Mungu nifanye nini, wewe unaingia katikati ya mambo na ile ulikuwa nayo ya kiungu inaondolewa. Bwana asifiwe. Unaandaliwa machakula, unaitiwa, unaenda unakula, ile nguvu ya kiungu ndani yako inaondolewa. Bwana asifiwe. Unaandaliwa zawadi, unaletewa, badala ya kuomba Mungu na wewe unasema wakati ni huu. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu Kuona. Pia Mungu kile unahitaji, naye Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kujibu hitaji la moyo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ni Yesu anatawala. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Akamwambia ninahitaji kuona. Kwa hivyo macho ni kitu muhimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine tuwe tunaambia Mungu, Mungu atusaidie lugha isibadilishwe. Tuambie Mungu atusaidie tusilishwe chakula. Tuambie Mungu atusaidie tusibadilishwe majina. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili tuzidi kutembea na nguvu za Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine mambo kuyaelewa sio rahisi. Haleluya. Waisraeli wengine pale Babylon waliingia katika mambo, lakini Danieli ambaye alijitenga, yeye ndiye aliweza tu kuelewa wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ambaye hakulishwa chakula, yeye ndiye alielewa ni wakati wa Mungu. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa wa kipekee. Hata mahali pale mfalme alipoota ndoto, ni Danieli peke yake aliweza kutafsiri. Wachawi mahali pale walijaribu wakashindwa. Kwa hiyo hekima ya kimungu inashinda wachawi na waganga. Ukiwa na hekima ya kiungu unashinda devil worshiper. Ukiwa na hekima ya kiungu unashinda waabudu miungu. Haleluya. Utakuwa wanaelewa vile wanapanga, na ukielewa vile wanapanga hakuna vile wanaweza kukuangamiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa na nguvu nyingi. Haleluya. Hata Wafilisti walikuwa wanamuogopa. Kilikuwa kijitu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu macho ya kiroho haikuona vizuri, alistukia amenyolewa. Bwana asifiwe. Tuambie Mungu atusaidie. Tutikethagĩra rĩrĩa atĩ twenjirwo na kawembe anakomera itina ara gwako. Bwana asifiwe. Wanjwo na kawembe ũreciria. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tuambie Mungu tunahitaji nini? Kuona. Samson alijua sio kuzuri wakati alipata nywele hakuna. Alijua ya kwamba Danieli sio mke wakati alipata hana nywele. Bwana asifiwe. Ambie Mungu atusaidie kuelewa marafiki ambao wanakuwa kama Delila. Tutikethagĩrĩra twenjirwo atĩ nĩ tũramenya matirarĩ arata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndoa yako inavunjika ndio unajua hakuwa rafiki. Haleluya. Tujue watu waelewe hata kabla ya watu elewe. Bwana asifiwe. Second Kings 6. Nisomee Second Kings 6. Usomee 12, ukisoma 12 uruke mpaka 15 to 18.
Nasoma 12 halafu
Uruke uende 15 to 18.
tutasoma 2 Kings chapter 6 from verse 12. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli umwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. 17.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mvumbue macho yake apate kuona. Bwana apate kuona. Bwana akamvumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Mstari wa 18. Na walipomtelemkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, wapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Naishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ati mtumishi wa Mungu Elisha, mfalme akauliza, ni nani huyo anajuanga mambo yangu ya siri ile ninayanena katika nyumba yangu ya kulala? Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale mambo yalikuwa sirini sana. Katika nyumba ya kulala hakuna mtu mwingine anaingia pale. Lakini Biblia inasema ni nani? Anauliza mfalme, ni nani huyo anajuanga mambo yangu ya siri? Akaambiwa ni Elisha nabii aliyekuwa katika Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Elisha, nguvu yake ya kuona, uwezo wake wa kuona huku anashinda. Haleluya. Alikuwa anajua hata mambo ambayo inasemewa katika siri. Bwana asifiwe. Na pale walikuwa akiwa pale na mtumishi wake, akaanza kuogopa. Akamwambia, angalia wale wametuzunguka ni wengi. Bwana asifiwe. Na yeye akamwambia, and he answered, fear not, for they that be with us are more than they that be with them. Bwana asifiwe. Ati fear not, usiogope, wale wametuzunguka ni wengi kuliko wale unawaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale wametuzunguka ni wengi, wale wamezunguka wana nguvu kuliko yule amekuzunguka, ana nguvu kuliko wale maadui unawaona kila siku. Bwana asifiwe. Elisha anamwambia usiogope, na akamwambia Mungu, akaomba Mungu. Elisha akaomba akasema, he Bwana, nakusihi mfumbue macho, mfumbue macho yake apate kuona. Funguliwa macho siku ya leo upate kuona katika siri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akaomba, funguliwa macho upate kuona. Hakika akaona jeshi kubwa limewazunguka. Bwana asifiwe. Kwa maana macho ya mwili inaonanga kushindwa. Haleluya. Macho ya mwili inaonanga kufika mwisho, lakini macho ya rohoni inaonanga kushinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nekere makewatembere yaku kerekererie mwenjia enje aenjaga kirima gĩka ana mũrekererie mwenjia he mwenji mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu 19 inasema nini? Elisha akawaambia, njia hii sio ya njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnatafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana asifiwe. Wanaongea na Elisha lakini hawajui kama ni yeye walikuwa wanatafuta. Wameambiwa na mfalme tutafutie na wameambiwa na mfalme nileteeni huyu mtu anaitwa Elisha. Bwana asifiwe. Lakini Elisha akawajua wakiwa kwa mbali. Bwana asifiwe. Mbegu nje nzima kiuga ninakuonera AP. Sijui. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini sasa wakamuona. Elisha akajua hao ni maadui kabla hawajafanya nini? Hawajafika. Ona anaongea na wana anawaambia nini? Nifuateni. Hii ndio sio ile mnaenda. Ujeni niwaonyeshe mahali mlikuwa mnaenda. Maana Elisha alisema wapige na upofu. Bwana asifiwe. Hawakuona tena, hawakuelewa tena. Wakatembea na Elisha na ni yeye walikuwa wanatafuta, lakini hawajui kama huyu ndiye Elisha. Haleluya. Nguvu ya kiungu. Bwana asifiwe. Tusomee Acts 2. Nikumalizia, ninamalizia hapo. Acts 32 34.
Matendo ya Mitume 2 mstari ni wa 34. Maana Daudi hakupanda mbinguni, mbali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume. Mpaka ngapi?
34, maliza 34.
34 ndio nimesoma.
Soma 35.
34 inasema, hata nitakapowaweka tarudia 35. Hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako.
Fika hapo. Nami nitasoma Luke 20 42 na 43. Maana pia inasema hivi, pia Daudi mwenyewe asema katika chuo cha Zaburi, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kiume, hata niwaweke adui zako kuwa kiti cha kuwekelea miguu yako. Bwana asifiwe. Daudi anasema Mungu alimwambia nikae katika mkono wa Mungu wa kuume hata wakati Mungu atafanya maadui kiti cha kuwekelea miguu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe maadui wanaweza kufanyika kiti cha kuwekelea miguu. Haleluya. Nayo ni nini? Ni wakati tunaendelea kukaa katika mkono wa Mungu wa kuume. Bwana asifiwe. Maadui wanakuwa ni kiti cha kuwekelea miguu. Kwani unafikiri wakiwa kiti cha kukalia miguu, kuna vile watakusukuma tena? Bwana asifiwe. Wakati umewekelea miguu, inakuwa sasa wewe ndio kusema ukiwa juu yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akifanya maadui, na hivyo ndivyo Mungu atafanya, ya kwamba anasema atafanya maadui zetu kuwa kiti cha kuwekelea miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hadanganyi. Mungu wetu hawezi kunena kitu ambacho hawezi kukifanya. Amesema ya kwamba ana uwezo, kama Elisha alikuwa na uwezo wa kuelewa mambo katika roho, si hata sisi, maana ni neno linasema tunaweza kuwa na huyo uwezo. Si kama Biblia inasema alikuwa anaona hata maadui wakikuja, si hata sisi tunaweza kuwa na huyo uwezo, kwa maana kitu yote imeandikwa katika Biblia. Hata sisi tuna uwezo wa kushiriki hilo jambo, na likuwe jambo la kweli, na likuwe jambo ambalo litakuwa msaada katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu kuna kiwango anatupeleka. Haleluya. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye amesema atatufungua macho. Haleluya. Tutaona mbali kwa mkono wake. Haleluya. Tutaelewa mambo katika siri. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapoingia katika madhabahu, Mungu atamuongoza, maana atatuombea ili tukapate kuwa na hekima hii kama vile Elisha. Bwana asifiwe. Kama vile Danieli pale Babylon walielewa hii mambo ambayo tunataka kufanyiwa si mambo ya kiungu. Sisi hatutachanganya Mungu wetu. Sisi hatutaabudu miungu mingine. Kwa hivyo akaona ni kwa sababu hii chakula kitafanya niabudishwe miungu mingine, afadhali hii chakula ikae. Afadhali kuna mambo tutasema afadhali ikae. Bwana asifiwe. Kwa maundu tukauga no nginya mekare. Haleluya. Hata kama wanadamu watatutenga, tuseme hii hatutaweza, hii mambo hatutashiriki, maana tukishiriki hii mambo sisi na Mungu tumekuwa hatuko pamoja tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu za kidunia tutasema hizi afadhali zikae. Bwana asifiwe. Wanarika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wanarika. Bwana asifiwe. Kwani mko na usingizi? Semeni amen kwa nguvu. Haleluya. Kuna mambo ambayo mwanarika lazima ujitenge nayo. Bwana asifiwe. Kuna sehemu lazima useme eti hata kama wanarika wanashiriki, mimi sitashiriki. Haleluya. Kuna mikutano utaitwa huko inaitwa mbashi. Haleluya. Utasema hata kama wanarika wenzangu wanaenda, hii mimi sitaenda. Haleluya. Kwa maana ukikanyaga pale utatoka hapo na nguvu za kiungu.
Atusaidie zaidi ili tukapate kuelewa mambo. Hii dunia ina mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Usiku na mchana mambo inabadilishwa. Staili zinakuja asubuhi, mchana na jioni. Bwana asifiwe. Zinaletwa kwa nini? Ili kile ambacho Mungu ameweka ndani ya Wakristo kipate kuondolewa. Haleluya. Biblia inasema ni nyakati za mwisho ambazo zitakuwa nyakati za hatari. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wale wamempokea Kristo, kile Kristo ameweka ndani yako, linda kile Bwana ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kama vile Danieli alilinda kile Bwana ameweka ndani yake, kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego marero mwaki niguo yakoro mutie na miranga icio no mukuthira. Haleluya. Makiuga nĩ kaba tuthire nĩ tondũ na twathira nĩ twĩci ũrĩ Ngai. Haleluya. Sisi hatuwezi kuabudu miungu mingine, nĩ kaba tuthirire mwaki ũcio. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wangapi watasema siku ya leo nikabathirire thĩna ũcio, angĩgũtinga yuko ndathima, sitaabudu miungu mingine ili nipate mali. Haleluya. Sitaabudu miungu mingine ili nipate mtoto. Sitaabudu miungu mingine ili nipate ndoa. Haleluya. Najua hata kuna watu wanaabudu miungu mingine wanapata ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa kwa Mungu. Haleluya. Kama umempokea Kristo, linda kile Kristo ameweka ndani yako. Ni nyakati za hatari. Bwana asifiwe. Ni nyakati mpinga Kristo ameinuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kila mtu aabudu miungu mingine. Anataka kila mtu abadilike. Haleluya. Praise the Lord. Bwana wabariki.